Wametuzoesha chungwa, wakatuambia tialala, wakatuambia tibim. Sasa tukauliza, sasa hawakuelewa ile filosofia ya uchumi ambaye tunasema lazima ikuwe bottom up economic model. Hata rais wa Marekani akasema hawakuelewa hiyo ni shida, kwa sababu ya masomo, kwa sababu wameshika chungwa. Sasa hiyo wheelbarrow hawaoni wheelbarrow. Wheelbarrow is a symbol of the hustler. The hustler nation uses different instruments and equipment. Wheelbarrow is one of them. So it represents all the tools that the hustlers use. Ule ako na bodaboda, pikipiki, ule ako na jembe analima, ule mama ako na kikapu ya kubeba mboga, ule ako na tuktuk, ule ako na sharani. Wote wamesikizana wakasema alama yetu, our symbol of unity is a wheelbarrow. Sasa mi nashindwa, kila chama iko na symbol yake. Wengine wako na symbol ya kuku, wengine wako na alama ya umbrella, wengine wako na alama ya chungwa. Sasa wewe mbona huongei juu ya kuku yako ama jogoo yako? Hutaki kuongea juu ya hiyo mavuli yako? Hutaki kuongea juu ya hiyo chungwa ambayo tunasikia imeanza kuoza? Sasa usiku, mchana, jioni, wewe ndi wheelbarrow. Tunataka tuwaambie we are ready to engage you on the philosophy, the economic philosophy behind the bottom up economic model. Mukitusikiza na mukiungana na sisi katika chama cha UDA. Na tunataka sisi tuongee na wale ambayo ni wasomi. Unajua shida ya rafiki yangu Joho ni masomo. Ni masomo. Unajua masomo. Masomo.